ATV, Amani TV DRC.
Yote ni maeneo ya Katala ya Nyangui. Ukiangalia bureau ya groupement ya Kitundu ile iko kule, ile antenne yenye iko pale ni mu groupement ya Kitundu, kibarabara kiko kule chini. Me pale walienda kuelewana chef de groupement na chef de quartier wakajongeza mpaka chini ya bureau ya Kitundu. Sasa ukiangalia distance ya groupement ya Katala notabilité ya Nyangui na kwenye quartier ya Rugenge iko nataka kwenda, utajikuta kama kata la Rugenge liko naenda kuiba groupement ya Katala, na wakiendelea kusema uongo ya kwamba ni maeneo yao, mwakati haiko yao, haya maeneo ni ya groupement ya Katala. Na kile kibarabara kinaanzia kule, kiko kule, tunataka kwenda kukiona, mtakiona ndugu journalist, kinafika mpaka kule kumwisho, mpaka kilalo ya Kawizi. Ile ndo inatugawanya sisi kata la groupement ya Katala na kata la Rugenge ndani ya localité yetu ya Nyangui.
Yaani mpaka wenu ni kibarabara.
Mpaka ni kibarabara, haiko sisi tu, mpaka Kabindula, mpaka Kitundu, mpaka kwenda Makobola Kamba na Kalungwe pale ni kibarabara, haiko sisi tu. Arrêté haiwezi kuja juu ya Katala, arrêté inapaswa kuja juu ya zile groupement zote zenye zile ba village zote zenye zinaenda pembezoni na vile ya Uvira, hapana Katala tu. Na kama ni Katala, Katala inafika mpaka Kwere Nsengi, yani kata la Rugenge aliko, na kama aliko alete document atuoneshe kama na vitambulisho ya ile kata yenyewe anaongoza, kwa kuwa yote ni groupement ya Katala. Na ukienda kusaidia, utaenda kukagua pale, utakutana vitambulisho vyote macarte d'électeur groupement Katala, hakuna kata la Rugenge. Mpaka ya groupement ya Katala notabilité ya Nyangui na kata la Rugenge ni hapo kibarabara. Hii tanki mnaona jinsi wanaandika village Nyangui. Hii tanki imewekwa, ilikuwa inaitwa tanki Kavimvira kwa kuwa huku Kavimvira kulikuwa ni kata moja tu la Kavimvira. Rugenge ilikuwa ni village, haikukuwa kata. Ilikia kuwa kata baada ya manyanga zilizofanyika na chef de cité Bujiriri kuleta kutoa mlongo kufikisha cité mpaka kumaji ya moto. Na kibarabara kenyewe ni hiki, ndugu mtangazaji, mnakiona, mtaona tutaenda mpaka kule kumwisho, na mkiangalia nyuma ni miti ndo mingi. Hiki kibarabara kikupasha kuwa hapa ni kia desert agricole kenye balichora, ni watu wakwenda kwa mashamba ndio walikuwa wanapita hapa, lakini kilikuwa kule chini ndio palikuwa kibarabara. Hapa ni baada ya kuangalia gisi watu wanateseka na fonds social ndio imeongeza kwa kutengeneza hiki kibarabara, lakini mpaka yetu sisi kata la Rugenge na groupement ya Katala mu localité ya Nyangui ni hapa, na ile localité haikukuwa créée, bali budongo ndio bulikuwa wamebadili ni jina tu, juu ilikuwa village ya Rugenge, ndo tukaona Rugenge inakuwa kata, hatuwezi tukachanga majina tukatia inakuwa village ya Nyangui, kwa kuwa hata groupement hata chefferie ya Bavira ina groupement saba, kuna moja ambayo ya Bijombo yenye wameongeza ndo walicréer mais haikukuwaka, imekatwa mu magroupement, mais hii ilikuwaka, kipande kimebaki, kile kipande kimebaki ndo kikabakia mu localité. Walikuwa wanaiongoza au walikuwa wanaikula kimanyanga, kwa kuwa chef de groupement alikuwa anasaini na wenyewe ma chef de quartier wanasaini kwa kuingiana madaraka, lakini mpaka ni hapa kibarabara, na mnaona gisi tanki iko hapa inaandikwa tanki Kavimvira, na gisi kibarabara kinapita kwenda mpaka mtaona na pancarte ziko kule ambazo zinaandikwa groupement ya Katala village ya Nyangui. Nadhani mnaona gisi wamevuta kama gisi niliyowasema, walikuwa wanatumikisha vijana kwa kuingilia mambo ya mipaka, wanakuja wanavuta chefferie ya Bavira groupement ya Katala kwa kusema haikuwaki. Wameiba maviti zaidi ya 65 wamepeleka kwa mambo ya mipaka, wamechoma mapayote ya Lubunga kama gisi muliona, yote wamepeleka. Kwa hiyo kwanza tungemwambia meya wa mji aambie chef de quartier vile viti 65 virudi, kwa kuwa havina affaire na mambo ya mipaka. Haya yote wamevuta kama gisi umeona, kwa kutumikisha vijana kama vile wanasema manipulation politique. Kwa kuwa haya mambo ya mipaka tunajua ya kwamba na madéputés wengine wako nyuma ya hii. Kwa hiyo tunahitaji wale watu wawili, meya wa muji aende kwa mwami wazungumuze kwa kuweka suluhisho katika mpaka huu. Kama itakuwa sasa mu mairie ya Uvira hii notabilité ni wakati bourgmestre atakuwa na itembee kisheria kama vile ministre wa intérieur Lwabanji amesema quand est-ce que ile groupement iko incorporé au village iko démembré wakati iko géré na bourgmestre. Ukiangalia kwenye tulitoka kutanke tukaprojeter vers Kitundu kuvuka mto wa Kavimvira, uliona bureau ya Kitundu kwenye iko.
Pale kutanke unaona gisi kibarabara kinashuka kinaenda na gisi unaona pancarte wanaandika groupement Katala, village ya Nyangwi ngambo ya juu, chini huku inakuwa kata la Rugenge. Hiki kibarabara kinaendelea, tuko tunaendelea kusema na kulalamika ya kwamba yenye natuweka matatizo kwa saa hii ni ile arrêté ambayo meya wa mji ametoa na vipingo ambavyo mwami wa Bavira amesema ya kwamba hakuna groupement yake ya chefferie ya Bavira yenye iko mu ville ya Uvira. Maana yake village zote au groupement zote zinaanza ku RN5 kupanda juu, lakini kwa kuwa tunataka kujenga undugu na hivi vibarabara viko, tungiomba meya wa muji aambie kwanza machef de quartier na wachef d'avenue waache kuvuka hiki kibarabara mpaka gisi ministère italetaka suluhisho ya kuweka mipaka au kucartographier ville ya Uvira. Kama itakutana nani village ya Nyangwi iko mu ville ya Uvira, itakuwa démembrée, na kama itakutana groupement ya Katala iko kama vile groupement ya nani ya Kagando iko mu ville ile ndio iko incorporée, Katala hapana. Kumbe tungiomba tusiende mu maconfusion za 5 km vol d'oiseau, parce que 5 km ya ile vol d'oiseau wanasema ina délimiter ville ya Uvira, inaanzia kumuto, haianzii kumupaka ya nani ya Uvira na Burundi au Kongo na Burundi, inaanzia karibu pembezoni ya mto ya nani ya ziwa ya nani Tanganyika. Kumbe walisema wenyewe ya kwamba tubaki, wenyewe walitoka Kinshasa, tubaki kwanza kuhii mipaka mpaka pale gisi wataleta macartographie. Na meya wa muji alikuwa ndani, hata mimi nilikuwa kama vile mu partie ya conseil des sages, tulikuwa sote mule, Wangule Mkonda, wa Msoboa, wa Zembezembe, wa Rutakira na watu wengine, na tukasema tubakie kwanza hapa, lakini tumeshangala tu arrêté inatoka inasema wanatambuka wanaenda mpaka Kabagwa. Ukiangalia Kabagwa ni distance ya 500 mètres. Sasa 500 mètres village inakatiwa, nani atakubali? Kama itakuya kuwa mu ville, waiache, itatengeneza kata lingine mu ville ya Uvira, lakini kusema wanyanganye wapeleke iongeze mkata la Rugenge, na wakati kata la Rugenge kwanza ni village ya Katala. Tumeacha tu kwa sababu tunataka kujenga undugu, lakini tukisema vitambulisho, hakuna vitambulisho ambavyo chef de quartier kuna vionesha ni arrêté ya maire de la ville na ile conseil des sages yenye chef de quartier mwenye alikuwa Gertrude Mgano hakusaini, alikatala na kunaandikwa refus de signer. Kwa hiyo tunaomba tafadhali wakuu viongozi wenyewe wanamiliki, ministre wa intérieur mu niveau provincial au national, gavana wa nchi, meya wa muji, mwami mwenye udongo wake ambao tunausemea hako muhii muda, wakae chini wenyewe waeleweshane, waache hii mipaka ibaki hapa hapa. Mimi najua kama notable, kama secrétaire administratif wa groupement ya Katala, Katala inaanzia kumuto Kavimvira, inaishia kumuto Kawizi, inapanda mpaka Masango, Kigoma, chefferie, groupement ya chefferie ya Bafuliru na Sie Kigoma, na kushuka mpaka kwa RN5. Ile ndio mipaka ya Katala. Kwa kuwa hii ilishakatengeneza kata kukatia kibarabara via agglomération ya population, ile kipande tunaweza kunyamazia pale, lakini wasivuke tena hapa kwa kusema seme wanafika mpaka Kabagwa. Hapana, ile hatuikubali na haiko kisheria, ni kinyume na sheria kama gisi zile maarrêté zimetoka. Asante.
ATV, Amani TV DRC.